Tuna goli 76, ndio timu pekee ambayo imefunga magoli mengi duniani. Mungu, ulikuwa mchezo mzuri, ulikuwa mchezo ambao una tension kubwa sana, pressure kubwa sana. Ilikuwa ni mechi mbili ndani ya mechi moja. Ilikuwa ni mechi ya Coast dhidi ya Simba, lakini pia ilikuwa ni mechi ya Saido Ntibazonkiza dhidi ya Fiston Kalala Mayele, mechi ya top scorer wa msimu. Tulitumaini au tulitamani kiatu kiende pale Msimbazi, na malengo au determination ilikuwa ipo. Ndio maana unaona pressure ya konfezi ya ushambuliaji ilikuwa ni kubwa sana, kutafuta chance kwa ajili ya Saido Ntibazonkiza kushinda. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, mpira mechi imeisha, tumeshinda magoli 4 kwa 1. Haikuwa ni target yetu, tutaka Saido afunge zaidi ya hayo, lakini tumemaliza msimu mzuri. Tuna goli 76, ndio timu pekee ambayo imefunga magoli mengi duniani kuna ligi zote kuanzia Bundesliga, EPL Uingereza pale, Serie A, La Liga na kokote kule ulimwenguni. Simba Sports Club ndio timu imeongoza kwa magoli mengi kushinda. Ina maana rekodi za new record ambayo imeweka kwenye soka letu Tanzania na Afrika na duniani kwa ujumla. Tumaliza nafasi ya pili, tumeshukuru. Msimu ujao tutakuja tukiwa bora zaidi baada ya maboresho ya kwenye idara kama 5 au 6 kwenye kikosi hicho nacho, tukiongeza mashine fulani pale mbele katikati wa uwanja, maana kiungo wa chini, beki, central back pamoja na wing. Hopes tutakuja tukiwa vizuri zaidi na hatimaye kuwa na malengo makubwa ya kurejesha makombe pale Msimbazi ambako makombe yamepotea kwa misimu hii miwili.
Na kwamba jeza nani hii? Unaona kama umeshika hivi.
Hii jezi ni ya kapteni fantastic kapteni John Raphael Bocco. Amenipatia kama kumbukumbu kwa sababu John Raphael Bocco wengi hataki kumpa heshima yake. Toka ligi hii imeanza mwaka 1965, yeye ndio mfungaji wa muda wote wa ligi hii. Ana magoli zaidi ya 100 na ushe, 100 kama na 65. John Raphael Bocco. Hakuna ameweka rekodi zaidi yake. Lakini ni Mtanzania pekee ambaye ndio ana uwezo, ambaye ndio ana mwenyewe uwezo wa kupata magoli zaidi ya 5 au 8 kwenye msimu mmoja kwa eneo ambalo anacheza, manake central striker ambao ni number 9 striker. Tumekuwa Tanzania tuna shortage ya striker. Leo ukiangalia nani striker bora mzawa kama John Raphael Bocco, ukiangalia hakuna mpaka dakika hii, pamoja na umri ambaye anao, pamoja na umri ambao amecheza kwa miaka mingi ndani ya NBC Premier League, ana zaidi ya miaka 10 na kitu ndani ya NBC Premier League. Amedominate soka letu la Tanzania, kwa ujumla na Afrika Mashariki kwa muda mrefu, lakini bado ana ile cream yake, bado tunahitaji kumpa maua. Kwa to me hii inakwenda kuiweka kwenye Hansard, kwenye store yangu, kwenye rekodi yangu nyumbani pale ofisini, kama heshima na kumbukumbu ya milele kwamba tulikuwa tuna huyu mwamba anaitwa John Raphael Bocco ambaye fununu au za ndani zinasema huenda atakuja kukaa kwenye nafasi ambayo ametoka Patrick Rweyemamu, atakuja kuwa meneja wa kocha Simba.
Tukizungumzia mchezo wa leo, jana Juma Ramadhani Mgunda alizungumza akasema kwamba Coastal ni vijana wake kwa asilimia kubwa amewakuza mpaka wamekuwa. Pengine ndo akatumia advantage hiyo katika mchezo huu wa leo.
Hapana, Juma Ramadhani Mgunda ni professional coach, ni kocha ambaye anaongozwa na misingi na weledi ya taaluma za ukocha, pamoja na kwamba yeye amefundisha Coast au amecheza Coast kwa mafanikio makubwa kwa maisha yake yote, lakini haikuwafanya yeye iwe ni mechi nyepesi dhidi ya Simba na Coast. Always unakutana Simba na Coast, mechi wali tough. Na hapo umeona tulikuwa tafuta Coast, tulikuwa tafuta mfungaji bora wa msimu. Lakini tumeshindwa kupata goli 18, tumesha goli 17. Maana yake mechi ilikuwa na intensity, mechi ilikuwa na nguvu. Unaona game tactical wise ilikuwa ni game tough. Unaona jinsi ambavyo Coast walikuwa wanataka kujibu mapigo. Dakika 7 tu wameweza kutufunga goli la kwanza. Dakika za mwanzoni kabisa makosa amefanya Kennedy Wilson Juma, then baadaye tuka equalize kupitia Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo bado ni kikosi bora, bado walimu hao wana misingi na weledi wanaoisimamia, pamoja kwamba ni mwana Coast tunajua, lakini yupo Simba kama mwajiriwa na ndio kibarua chake ambacho anapatia ugali. Kwa hiyo lazima atimize majukumu yake kwa 100%.
Tukimzungumzia Saido Ntibazonkiza tangu amejiunga na klabu ya Simba Sports, msimu unamalizika leo. Pengine alikopo na msimu gani katika klabu ya Simba Sports?
Wow, it was very fantastic moment kwa Saido Ntibazonkiza. Amekuwa na msimu bora sana, msimu ambao ukimwangalia wengi walimbeza kwamba ni mchezaji ambaye umri umekwenda, wakambeza ni mchezaji ambaye hawezi kutoa claim. Kuna watu wengine upande wa pili walisema kwamba Saido Ntibazonkiza akipata goli hata 5 tuwaite Ashura Mayutiai. Unaelewa vizuri? Sasa leo hii lazima tuhalalishe jina hili la Ashura Mayutiai. Saido Ntibazonkiza ana siku amesajiliwa kwa dirisha dogo. Ana miezi
Okay, nani hao kina Shula?
Ally Kamwe, msemaji wa Yanga, alisema kwamba Saido tulipomsajili dirisha dogo kwamba akifikisha goli 5 huko anakokwenda ambako ni Simba aitwe Ashura UTI. Kwa hili ni jina rasmi ambalo anajipa yeye, sio sisi, na takwimu zipo hapa na kumbukumbu zipo. Kwa hiyo kikubwa kwamba unamwona ametoa dirisha dogo ndani ya kikosi cha Simba, muda ambao amekaa ni muda mdogo, is like amekuja misimu miwili au mitatu ndani ya kikosi cha Simba, ameweza kuwa na chemistry nzuri, kuwa na muunganiko mbora kwenye timu, ameingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza, ameclick. Is like alikuwa anacheza na Chama huko alikokuwa, ni kama kila mchezaji ambaye alimkuta ndani ya kikosi cha Simba amewahi kucheza naye before. Ndio maana professional player maturity alionayo, bado ana kitu kwenye miguu yake, bado ana kitu kwenye akili yake. Ukiangalia so far ana magoli 17, ana assist 12, amekuwa involved kwenye magoli 29. Hakuna mtu kama yeye hapa Tanzania bara na visiwani ambaye ana rekodi kama hizo. Kwa hiyo ukizungumzia kiungo bora ambako ndio position board ya Rivo amekuwa nominated, huyu ndio kiungo bora kutoka takwimu. Mshambuliaji bora au mchezaji bora ndio huyu MVP bora Saido Ntibazonkiza, na hakuna mtu mwingine zaidi ya huyo. Kiukweli ndio iko hivyo. Kwa hiyo to me Saido Ntibazonkiza amekuwa na ushindi mkubwa sana zaidi ya wao wengine wanajiona ni bora zaidi.
Asante sana sana.